Nafikiria ndoa ni rahisi.
Haikuangi rahisi.
Wewe uje kutafuta kazi. Mimi natafuta kazi, nataka kuenda Saudia.
Bado hajasema.
Ile ndoa nimeona saa hii, wewe sitaki tena. Nataka kujaribu kitu kingine bana, nitengeneza pesa zangu. Alafu kuna wanaume mkienda Saudia, kama mtu anataka kazi ya Saudia, mnamsikiza? Unapata mtu anakuja kwa DM yako na kutext. Sinzo na anajua uko Saudia, anatakanga tu pesa.
Si ndio?
Anatakanga tu do kutoka Saudia. So mkae macho.
Si anajua unaingiza pesa.
Ujue kama unaenda kazi, unaenda kutafuta kazi. Kwanza tujue kama tunajitafutia passport ama wanatutafutia wewe wenyewe.
Na Saudia kuna pesa.
Kuna pesa, bora usiende Saudia.
We, enye mtu unanunua shamba.
Kwanza kitu mzuri, teseka mapema, jaribu kundoa mapema, zaa mapema, enda Saudia utafute pesa, lakini bure bure, hata ukae tu Kenya uteseke tu hapo.
Na vile tumekaa hapa hii kazi tutaipata.
Kwanza ushajaribu ndoa wewe? Kama hujawahi jaribu ndoa, kama wewe ni msichana, tesekea tu Kenya.
Ukienda huko utaanguka kwa.
Unaona, wangapi wameenda Saudia na wanarudi wanakujanga hapa bure.
Hii kwanza pangu.
Kwani huyu mtu pia yeye akuja na tukalisha hapa ni kama hatuna kazi za kufanya.
Ama anatudanganya.
Tutakaa hapa hivi tupoteze mataimu hapo bure.
Sasa tuone, lazima tukae patient.
Kama kuna wenye tutaenda tuende, kama tutabaki tubaki.
Sasa hata
Lakini unajua mimi naafadhalisha ili nibaki huku.
kitu inogopesha.
Kenya kuko sawa.
Nisi wanasemanga nini?
Mi naenda Saudia.
Lazima utoe hongo.
Acha tungoje. Passport ndio big deal.
Habari zenu?
Nimekuja hapa.
Mmekuja leo?
Ndio tumekuja.
Mmehudumiwa?
Bado.
Bado.
Mkubwa bado ako pale ndani na ako na mambo mazuri.
Na kuna kazi za kwenda Saudia ama ni hapa Kenya peke yake?
Watu wengi wameenda Kenya, Saudia, hata Qatar, hata England mkitaka.
Uko sure watu wateseki? So kenye inakuanga available sana sana ni gani na gani?
So Qatar na Saudia.
Na yenye wateseki sana.
Sasa hakuna kuteseka huko. Hiyo ni maneno,
Uko sure?
Na mshahara kwanza inaanzia pesa ngapi?
hakuna kuteseka.
Sababu mtu asiache ndoa yake atafute pesa apate bado ni mashida.
Ina range around
Kama ni 10K tufanye tujue tu tunafanya kazi Kenya.
mshahara unaanziwa kutoka 50K. Hapa mnakaa for one month mkitrainiwa na kila kitu itajulikana wakati atawaelezea vizuri, lakini ni mtu mzuri sana.
Ni kitu gani na gani mtu anafaa kaa nayo? Na kama niko na shida za mwili, maybe niko na ugonjwa, kuna ile kitu mtu maybe niko na ugonjwa siwezi kuwa qualified kwenda ugonjwa kama gani exactly?
Hakuna shida, hakuna shida. Kila mtu anaenda pale, unashughulikiwa, hata unatibiwa, hakuna tatizo kabisa.
Sasa unaweza tibiwa ukimwi.
Ugonjwa, ukimwi si ugonjwa, ukimwi si ugonjwa,
Na juu mtu kama mimi
Nikifika huko na nishindwe kufanya kazi.
ni hali tu, ni hali tu. Unauliza nini?
Nikifika huko na mwili kuwa mdhaifu nishindwe kufanya kazi.
Hakuna udhaifu aje? Si utakuwa strong, sahi uko sawa, utapimwa kila kitu ujulikane, hakuna shida.
Sasa kama niko na hiyo HIV na nikifika huko stage ya mwisho imefika, nitafanya aje?
Si unatumia dawa na uko nayo
So bado
Kuisha.
Na wana sign kuanzia miaka ngapi?
kutoka miaka 18 na kwenda juu, bora uko na ID ya Kenya.
si tunataka kuona Mwarabu mwenyewe.
Hakuna tatizo, wacha mkubwa akuje, atawaelezea vizuri.
Sawa.
Wacha akuje. Sasa nauliza kama kuna swali lingine.
Huyu ndiye anataka kazi ya Kenya. Maana bado ni kama ndio haijampatia changamoto.
Na sasa mtoto utamweka wapi mama?
ndio maana nimeuliza ndio nijue niambiwe. Unajua ikipatikana nitajua penye naweza mwacha.
Kwa sababu hizi kazi zetu, wakati umechukuliwa na labda Mkenya, kuna tatizo sasa mahali safety ya mtoto utamweka wapi? Kwa sababu wengi hawatakubali uishi kwao ama ufanye kazi kuwa na mtoto. Tutafanya aje? Imekuwa ngumu, lakini tutajua, hata mkubwa akuje atawaelezea vizuri vile iko ama aje.
Wewe tuhudumie, wewe unaweza tuhudumia kwanza.
Ni sawa, haina shida.
Atawaelezea vile iko, na nafikiria mlikuwa mmeandika majina wakati mwingine.
Tuliandika hapo majina.
Tuliandika majina.
So wacha akuje atawaelezea vizuri. Wacha nipeleke hii majina yenu mkubwa aangalie.
Sawa.
Sawa.
Acha tumungoje akuje na tuombe tubahatike.
Mi nikienda huko ndapost penye Kenya.
Yao.
Ni hawa.
Ni hapo.
Habari zenu?
Nzuri.
Nyinyi ndio mnatafuta kazi?
Ndio.
Oh. Mmepatiwa hapa majina yenu. Mtaanza kwanza kwa kujitambulisha. Tutaanzia huko. Na useme unataka kazi kwenda Kenya, Afrika ama tuko na watu wa kwenda Saudia, Qatar. Hapa Kenya tunapeleka watu Nairobi, Mombasa, Kisumu. Sasa ni wapi mnataka kazi? Kila mtu atasema mahali anataka, kwa sababu ukisema tunakuandika hapa jina, alafu tutakuambia cha kufanya baadaye. Tutaanza na wapi? Tutaanza na wewe.
Introduction.
Unasema tu jina, unatafuta kazi gani? Unatafuta hapa Kenya ama unatafuta Saudia? Kwa haraka haraka, maana tunaenda mahali kwingine.
Okay. Naitwa Letisha, natafuta kwenda Saudi Arabia.
Saudi Arabia. Uko na watoto?
Sina
Hujaoleka?
bado.
Oh, hiyo ni mzuri. Kwa kuandika jina. Na wewe?
Mimi naitwa Lea.
Lea. Na naona uko na mtoto
Niko na mtoto. Na natafuta huku, nataka huku Kenya mimi.
hapa Kenya. Okay. Wewe?
Mimi naitwa Mijikenda na nataka kazi Saudia. Actually out of country.
Saudia, Qatar.
Any but ikuwe tu nje ya Kenya.
Wewe tutakufix kwa nafasi za Saudia. Tuko huko na nafasi. Na wewe
Mi naitwa John, natafuta Qatar.
unaitwa?
John.
Pia wewe umeoleka?
Eh.
Oh. Ulishaelewana na bwana wako, si ndio?
Mm.
Sasa. Mwisho ni wewe.
Naitwa Vivian, natafuta Qatar.
Qatar. Oh, wewe umefikisha miaka 18?
Eh.
Oh. Haya, okay. Masharti ya kazi hapa Kenya hatulipishi chochote, na kama uko na mtoto unatafuta mahali pa penye utaweka mtoto, kwa sababu hatuendi na watoto kazini, wale wadozi hawakubali. Alafu Saudia, next time mkikuja, kwa sababu saa hii niko na mkutano, nitawaeleza sharti za kazi, ile ni nini unakuja nayo, ni wapi utaenda kufanyia training, ni muda gani wa training, alafu ukienda huku utalipwa aje. Lakini kazi ziko sawa, tumepeleka watu wengi sana tumepeleka Uganda, Tanzania, wote wasichana wanakuja tunawapeleka, na kampuni yetu iko sawa sana. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, tutakutana next time. Niko hapa na namba zenyu, kila mtu nitampigia simu. Sasa asante sana kwa kazi mzuri.
Asante.
Mzuri, nashukuru sana.
Sasa sawa.
Nashukuru sana.
Nitawapatia ripoti kila mtu.
Sawa.
Sawa.
Sasa.
Sasa mmesikia? Bosi wetu anaga maneno mengi. Ile nyinyi tu kenye mtafanya, mtu astick na kitu yenye anatafuta.